Simba Gugo ulikuwa unajazia jazia hapa kwa na wewe kijana Simba Gugo, ili vipi umeweza kujazia hapa?
Mimi lazima nijazie hapo. Kwanza mimi ndo Simba Gugo. Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa mtaji huu wa uzima. Nimeamka leo niko fresh kabisa. Mimi nasema nimejazia hapo kwa sababu hao vijana hao sio wa Chadema, vijana hao wa kwangu mimi, kwa sababu mimi ndo mzee wao. Mimi ndo natakiwa niwaongoze vijana, pita njia hii, pita njia hii, pita njia hii. Unaona hii salama, hii sio salama. Huwezi kuwaita vijana eti tufanye kama Kenya. Matatizo ya Kenya sio ya Tanzania, na wala matatizo ya Tanzania wala sio matatizo ya Kenya. Wewe unajua wanachogombana kule Kenya, vijana walali ndani kwa sababu ya kuandamana. Watu wanaandamana kule, wana matatizo yao vijana, waliosoma, wasiosoma, wenye kazi, wasio kazi, wageni, wenyeji, wana matatizo yao na Kenya. Sasa sisi hatuna matatizo kama wao. Sisi kweli tunayo matatizo jue, lakini matatizo yetu sisi yanazungumzika. Unaona, leo hii mtu ukimuuliza habari ya Tanzania, ukimwona anasema maneno ya ovyo, jua huyu mchana ajala. Basi ukimwona anasema maneno ya ovyo, jua huyu mchana ajala. Lakini kama kala kashiba buku mbili kwa mfukoni, hana lawama na serikali yake. Hana lawama. Tatizo sio njaa. Sisi hapa tunauelewa. Kwanza amani si tumilisi. Ukimuuliza mtu asili ya amani hii nini, hawezi kukwambia. Hata ukimwona ana pembe kama ng'ombe, hawezi kukwambia asili ya amani hii kuanzia Tanganyika mpaka Tanzania. Asili ya amani hii nini? Hakwambii. Hawezi kusema kwa elimu zenyewe kama hizi za sasa hivi, mimi nakataa. Lakini amani ya asili ya Tanzania au kutokea Tanganyika kuna sababu. Ndio mpaka sasa hivi unakuta sisi tunalisi sababu zile. Na ndio maana kila siku nasisitiza history. Historia. Oya, la samani unatuchanganya huku, jue kamera haiendi vizuri huku. Watu lazima wafuate historia. Ukifuata historia ndio unajua kwamba wapi tumekosea, wapi tumepatia. Kama wewe ukiwa hutaki historia na ushasoma mpaka form 6, basi wewe hujasoma kitu. Soma mpaka form 6, mpaka form 4, mpaka la 7. Soma mpaka la 4. Unaona, lakini lazima ufuate historia zimewekwa hizi kwa maana. Unaona hiyo? Sasa huyu wa Chadema asiwashawishi watu. Vijana njooni tufanye kongamano sura nini na nini kama Kenya. Havifanani. Havifanani. Usiwapotoshe watu kwa sababu wewe ya tamaa yako. Chadema hii, Chadema hii, Chadema hii. Toka wakati huo mimi sijaona Chadema akaisapoti serikali. Wamekutana tu, nani aliyemwita mwenzie? Sawa, walikutana ndio, aliyemwita mwenzie nani? Ala, aliyemwita mwenzie nani kati ya rais? Unaona hiyo? Kwa nini Chadema wasimwite rais? Nasemaje? Chadema wamwite rais. Rais tumekuita, akishafika pale 1 2 3 4 5 10. Rais tunakusapoti, tunakupongeza na hili na hili na hili na hili na hili. Rais. Haiwezekani rais akae madarakani mpaka atoke asifanye jambo jema. Huyu mzee Magu kakaa kidogo tu hapa naye hapo mema aliyoyafanya. Na ndio katika rais aliyokaa muda mfupi zaidi toka 61 sisi tunapata uhuru. Jamani vipi? Na nyinyi waandishi wa habari nyinyi muwe attention. Unaona hiyo? Nyinyi waandishi wa habari nyinyi mkitufuata sisi raia uraiani ndio mnapata habari nyingi. Habari zinginewe huku za uraiani kama mama yule hazipati. Watu wanamfanyia filigisu pakati mpaka akitembea ndo anaziona. Unaona, juzi nimemwona mama kule, sijui ilikuwa mkoa gani kule, mtoto mdogo mlemavu kabisa, kapenya penya mpaka yule mama akamuona. Akasema mpitisheni, muiteni huyo dogo. Haya, nani si mkurugenzi si wa mkoa si nani? Unaona, simamia huyu hapa, ikiwezekana kama namna gani mlete mjini kule niliko mimi, apate mguu huyu wa bandia. Unaona hiyo? Lakini tayari alishawekewa ukuta hivi. Basi ende, nataka kukupa kisa kimoja afu nitakukabidhi maiki. Marehemu mzee Ruksa kenda pale Kariakoo pale, kenda kukagua soko, katokea Tandale huko, kenda pale kukagua soko Kariakoo. Basi wale viongozi wa Kariakoo Viongozi wa serikali, viongozi wa kila aina wa viongozi walimwekea ukuta mzee Ruksa. Unaona hiyo? Wakamwekea ukuta, yani asiingie huku wanakouza nyanya chungu, wanakouza mapeasi, wanakouza ndizi, huku wasende, kwa sababu huku akiingia huku watu watafukuzwa kazi. Soko la Kariakoo jinsi lilivyonona kwa uchafu. Basi alitokea mtu mmoja tu, alitokea kuli mmoja tu anabeba magunia yale ya makabichi yale, akamwambia mzee Ruksa, huku niliko mimi huku ndo kuchafu zaidi, njoo huku baba. Mzee Ruksa we. Basi mzee Ruksa alitanua ukuta ule aliowekewa ule, viongozi wa soko, si viongozi wa kata, si viongozi wa mkoa, akatanua ule ukuta ule, nataka nifike huku nakoitwa. Basi zile snake boot unaambiwa mchuzi mpaka hapa. Nakwambia mimi niko katika mji huu. Ule mchuzi ule ndani ya soko mpaka hapa. Akamwambia baba, si huku tunakufa kwa TB, angalia wewe mwenyewe, hili ndo soko la Kariakoo. Sasa soko la Kariakoo lile la kukosa gari, la kuzoa takataka. Sio kweli, sio soko la kukosa kukosa gari la kuzoa takataka. Juzi hapa mwandishi wa habari, juzi hapa kafukuzwa mtu kazi hapa nyuma hapa kwenye takataka. Anasema ukweli, mtu anafukuzwa kazi. Anasema ukweli, mtu anafukuzwa kazi. Mishaona mtu anasema ukweli mbele ya rais na mtu afukuzwi kazi. Juzi kafukuzwa mtu kazi hapa, anasema ukweli. Sasa soko hili la kukaa taka wiki mbili, wiki tatu au mwezi, watu hawaji kula hawali vyakula vyao vizuri hapa. Watu wanapika mabiliani, wanapika mapilau siku ya Alhamisi na Ijumaa. Leo haziliki kwa sababu ya takataka chafu zinanuka mtaa mzima. Na angalia huko juu ya jazima imepanda mazungumzo. Unaona hiyo?
Bwana jazba imepanda kweli kweli kwa mzee Simbagugo na amechomekea swala takataka hapo, ikiwemo hapa makumbusho, na ni moja ya taarifa ambayo nakumbuka ilizungumzwa sana, watu kushindwa kuzoa takataka kwa wakati. Ameligusia hilo na mengineyo mengi sana, lakini kimsingi tulikuwa kwenye ishu ya maandamano. Umesikia maoni mdau akisema naye ataka kuweka neno kidogo kabla ya kuhama kwenye hii. Ulikuwa unasema
Unashika. Issue ni kwamba kama Chadema ukiwatizama kwa mbali idara ya propaganda imestaki. Kwa hiyo inatakiwa ku refresh. Kwa hiyo wanakosa ajenda ya kuwafikia vijana.
Idara yao ya propaganda.
Idara ya yake siasa ni propaganda tu. Hamna kingine kwenye siasa. Imeshindwa kuubuni ajenda ambayo itawakusanyisha vijana pamoja na kupata ushindi. Yaani kutengeneza ajenda ambayo inakubalika kwa vijana wote. Walika vijana kuanzia miaka 50 mpaka 18 wote wanaostahili kupiga kura ambao ndio workforce ya taifa. Kuanzia miaka 18 mpaka 65 wote hao tunaita ni vijana tu. Sasa kuwakusanya hao wote, kila watu wana changamoto zao. Sasa wanachofeli Chadema ni kimoja tu, kukosa idara ya propaganda kwa imestaki. Sasa wanasema njoo, yani unafanya adaptation kwamba njoo tufanye kama Kenya. Sasa ile copy and paste dunia sasa hivi haifai. Kwa sababu kilichofanyika Kenya ni ule ni uhuni na ni kosa la jinai. Kwa hiyo huwezi kuwatumia Watanzania wakafanya mpango kama waliofanya wa Kenya. Wale wa Kenya ile ni ajenda yao na katiba yao inawaruhusu. Watanzania ile sio ajenda yetu. Na katiba yetu hairuhusu mambo kama yale. Unaona Kenya yalivyokwenda sawa, kwa sisi hairuhusu. Wao wanaotakiwa wakae watengeneze ajenda kupitia idara yao ya propaganda basi. Watawakusanya vijana na kuwafikia vijana wote ili wapate ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi unaokuja.
Sawa, bwana, umesikia mdau akichambua vizuri. Naomba jina lako ndugu yangu.
Mimi naitwa Paulo Mzinga.
Na umesikia Mr. Paulo alivyoichambua hiyo idara propaganda na vitu vingi sana. Kimsingi nimemuelewa mno. Nimemuelewa mno. Bwana mdau, unataka kuweka neno hapa kidogo.
Mimi naitwa Yahya Hamisi. Kwa swala hilo hapo la kuhusu maandamano ya vijana, kwa upande wa vyama vya upinzani hususani kama Chadema, kuna kitu kimoja tu ndio wamekosea, lakini kidogo wanatakiwa waangalie na tamaduni ya nchi yenyewe. Tamaduni yetu sisi ni umoja na muungano, sawa? Sasa kama tamaduni yetu ni umoja na muungano, sasa sisi si watu tena uje utuhamasishe katika mambo ya demonstration, yani maandamano, unakuwa wananchi hawakuelewi. Sisi tangu zamani asili yetu kupata kitu kwa kutumia diplomasia na mwafaka. Hata katika uhuru wetu tulipata kwa diplomasia na mwafaka. Tulianza kwa kutumia task force, vita maji maji, lakini tukaona task force haifai, itaua watu, itajenga chuki. Tukaamua tuombe mwafaka. Bwana, nyinyi mmekuja hapa wageni, mmetuvamia, tunaomba mali yetu, tunaomba nchi yetu. Na kweli tukafanikiwa, tukazungumza nao. Sasa na sisi tunapokuwa tunataka kitu katika nchi hii, tufate ile tamaduni na mila za nchi kwamba zinataka hawa Watanzania asili yao ni umoja, muungano, mshikamano, kuelewana, kusaidiana. Ukileta habari ya task force, maana kama unaleta ni new things. Sijui umenielewa? Unaleta ni kitu kipya, modern things, tunakuwa hatukielewi.
Bwana, umesikia vya ugoko hivi? Bwana, ukisikia bwana vijiweni kuna mambo uelewe. Na mzee wangu akinipa zile za ki nani nani zile bana, unajua hapa moderation hazifai na nini na vitu kama hivyo. Lakini chukue hiyo. Tutoke huko bwana, kwingineko ni mchawi mpya aibuka baa la ajali barabarani, ukurasa wa 3. Wabuni mchele joto ambao unaondoa tatizo la kitambi, shinikizo la damu.
Wabuni
Mchele joto ambao sasa hivi mzee wangu VAR anaogopa labda kula mchele atapata kitambi, basi wewe unapata nafasi nzuri ya kula mchele ambao haukutoi kitambi. Mzee VAR, unafanya mazoezi?
Mimi mazoezi nafanya kama kawaida yani. Mazoezi kwangu ni muhimu sana. Sasa kama usipofanya mazoezi unafikiri unategemea nini? Unaweza kutokea la kutokea hapa ukimbie mpaka Mwananyamala unaweza ukakimbia. Lakini unatakiwa ukimbie mpaka Magomeni alafu urudi hapa. Kuna mazoezi ya viungo, mazoezi yako ya aina nyingi. Hata wachezaji wetu hawa ndio maana kawekwa kocha wa viungo, kocha wa makipa, kocha wa nini, wa kukimbia. Unaona? Kwa hiyo mazoezi ni kitu muhimu sana.
Mzee VAR, mimi nimekuchokoza na hilo. Mbaroni tuhuma kuchinja msichana mwenye ulemavu. Mzee wangu na chumvi nyingi. Umeisikia ye? Bwana, tunakwama wapi haya mambo? Mbona kila siku hata tukisoma magazeti lazima tukutane nayo?
Haya mambo kama nilivyosema, mambo haya kila kuna kwenda mbele ya safari huko. Mambo haya.